Kamanda, jembe, mpambanaji, mtu shupavu, yako majina mengi ningeweza kukuita, lakini hebu nikumbuke jina ambalo lingeweza kuonekana hata kwenye vitambulisho kama cha NIDA na vitambulisho mbalimbali. Danieli Sukuru Marare ndio jina pekee ambalo kiofisi na kijamii tulikujua, lakini leo hii kwa simulizi hii, si kwa ushujaa, bali kwa ushujaa uliojaa hofu, kwa ushujaa uliojaa simanzi, maana siyo jambo jema, lakini ni lenye historia. Kama vile Musa alivyokuwa akipiganiwa pale mlimani mwili wake baada ya kulala katika mauti ya mwili, ndivyo kumbukumbu hii ikanijia kwa siku ile ya tarehe 31 jioni, wakati mwili wako ukiwa unagombaniwa hadi tarehe 1 sintofahamu ikatokea. Hakika ndipo nilipotambua wewe haukuwa mtu wa kawaida. Ndugu Danieli, umetuacha. EPRC inatambua kwamba umeacha pengo. Nikimtazama Askofu Alfred Juma baba yetu, nikimtazama makamu askofu Amos Urilo, nikitazama makatibu wote na viongozi wa majimbo pamoja na wilaya pamoja na kila kanisa la mahali pamoja, hakika sauti yetu ni moja. Tumekupoteza shujaa. Haikuwa rahisi kupokea taarifa ya kuondoka kwako. Mshumaa uliokuwa umekaa katikati ya upepo mkali hakika ulizimika. Ni simanzi, lakini hatutaweza kuwa kama wale wapumbavu wasio na imani kwamba tutalia, tutaomboleza kwa muda mrefu, bali sisi tunasema tunalitukuza jina la Bwana aliyeruhusu mtumishi wake ulale mauti, ulale, maana tunatumaini siku moja, siku moja tutaungana katika ufalme wa Mungu kule mbinguni, kuwa katika ile karamu ya mwanakondoo. Ndugu Daniel, nenda, nenda, maana umetangulia. Nenda ndugu Daniel, nenda kaka yetu, nenda ndugu yetu. Kilichobaki kwa wana EPRC ni kusema tutamwombea mke wako, tutaiombea familia yako, tutaiombea jamii ulioiacha, kwa sababu tunafahamu Mungu wa mbinguni uliomtumikia ndiye atakayekuwa Mungu wao. Hizi ni salamu tu kwa wale wote wanaosikia ujumbe huu ya kwamba ndugu ametutoka. Tunamtukuza Bwana katika hili na jina la Bwana likabarikiwe. Amen.